الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه المبين: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد أحسن القائل: دع الأيام تفعل ما تشاء، واطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحوادث الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. Hadhurun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa uzuri wa maneno yaliyosemwa na msemaji wa awali, kisha yakapakwa rangi na mkaribishaji wa wasemaji, halafu yakatiwa taukidi na msemaji wa hivi punde, tuondoke na yale na tukayafanyie kazi. Si lazima kila mmoja aseme, muda sio rafiki sana. Kilichokuwa bora tuondoke na kile tulichokipata, twende tukakitumie. Na utaratibu huu ndio tunaohimizwa ndani ya Uislamu, ili jamii inoge, ili jamii ipendeze. Tuwe na desturi ya kutangulizana, uwe na desturi ya kuwaona wenzio ni bora, uwe na desturi ya kuwajali wenzio, uwe na desturi ya kuwathamini wenzio. Ndiyo mafanikio katika jamii yatakuja. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad ambayo tumeacha shughuli zetu tukakusanyika hapa kwa ajili yake yeye, baada tu ya kuhamia kwake pale Madina, alifanya majambo makubwa matatu. Moja, akha baina almuhajirina wal ansar. Pili, asasa masjidahu sharif. Tatu, aadda thaqifata. Alifanya mambo matatu. Moja, kwanza aliwafanya wale Waislamu wawe ndugu, wawe kitu kimoja. Pili, alijenga msikiti wake mtukufu. Tatu, aliandaa katiba itakayowafanyisha watu waishi pale kama wanajamii chini ya muongozo mmoja. Waislamu wana Qur'ani, lakini pale pana Mayahudi. Waislamu wana Qur'ani, lakini pale pana Manaswara. Waislamu wana Qur'ani, lakini pale kuna wacheza mbungi, kuna washirikina tu wa kawaida. Hawa ukiwaambia qala taala, kwa sababu ya kukataa imeanza hapo hapo, hawataki tena na huyo taala wako. Ili wafike safari yao, Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaandaa katiba itakayowafanya wote waiheshimu katiba hii. Wakati anaunga udugu ule na kuutengeneza baina almuhajirina wal ansar, Saad ibn Rabi' aliangukia nduguye kuwa Abdurrahman ibn Auf. Saad ibn Rabi' alikuwa kibopa, tajiri min tahtiha, tajiri katika matajiri wa Madina. Nani? Saad ibn Rabi'. Lakini ndugu aliyopewa kukutana naye pia huko alikotoka alikuwa bismillahi masha Allah Abdurrahman ibn Auf. Lakini Abdurrahman kafika pale mikono mitupu. Kwa hiyo naye akawa katika wale ambao wanahitaji kusaidiwa. Saad anamwambia nduguye Abdurrahman, ndugu yangu, mimi kwa hapa Madina, bismillahi masha Allah, mambo yangu yamenyooka, yamekaa vyema, Wewe umekuja, bahati mbaya imekukuta umeingia mikononi mwangu, mimi ndo ndugu yako wewe. Ili maisha yetu yaende vyema, hebu twende bwana. Kamtembeza kwenye kama maduka alikuwa nayo, kama hardware alikuwa nazo, inategemea ile mali aliyokuwa nayo, mashamba na mengineyo. Halafu akampitisha kwa shemeji zake. Leo kenda kwa mke huyu, kesho kenda kwa yule, wote akazunguka naye. Kisha akamwambia, lile shamba la pale, kama ndugu zangu kule Mtwara, lile korosho linalozaa sana lile nakupa wewe. Na katika wale shemeji zako hivi wewe unavyomuona ambaye ndo kitori kuliko mwingine yote, yule kisubwa kabisa, yule yupi? Yule wa kule. Au usinionea aibu, wewe niambie tu, yule wa kule. Basi kuanzia hapo yule nampa talaka, eda yake ikimalizika umuoe wewe. Wewe unaweza hiyo? Unaweza? Sio yule ambaye ashakuwa yule miaka 91, unaona yule umwache, yule miaka 18 ubaki naye mwenyewe. Bwana wewe chukua huyu. Achague yeye. Yule mwali yule akuchukulie, alafu wewe ubaki na yule mwenye miaka 85 ambaye akinyanyuka kutoka hapa mpaka akifika juu unahitaji masaa mawili hivi ndio amefika msimamo. Lakini alimwambia chagua unayomtaka. Abdurrahman alimwambia barakallahu laka, Allah akubariki ndugu yangu, lakini pia abariki mali yako aliyokuruzuku Mwenyezi Mungu. Mimi bwana, ndugu yangu, unavyoniona mimi mtaalamu wa biashara, dullani ala suqi, hebu nielekeze soko linapatikana wapi? Basi hilo ndio jukumu lako wewe kama ndugu yangu, mipango ya kuitengeneza ili ndururu zipatikane, hiyo niachie mimi. Alipoelekeza akafanya aliyoyafanya. Lile tukio lililofanya Saad ibn Rabia, alimuona nduguye bora zaidi kuliko yeye, alimtanguliza mwenziwe kuliko yeye. Jambo hili leo sisi limetuponya, kuwaona wenzio ni bora kuliko wewe, hili limetuponya. Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla ya maneno aliyoyasema aliwazungumzia maansari katika aya ya 9 ya surati al-Hashr, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana, na wale watu wa Madina ambao waliandaa vizuri mji huu na wakatangulia kuamini kabla ndugu zao wa Muhajirina hawajahamia hapa, wale aliwasifu. Lakini miongoni mwa aliyoyasema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wale walikuwa miongoni mwa sifa zao nzuri, walikuwa wakiwatanguliza wenzao, wakiwaona bora wenzao kuliko nafsi zao, walau kana bihim khasasa, hata kama walikuwa na ufakiri wa hali ya juu. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika, mpaka mwisho wa aya. Kwa kilichowafanyisha ndugu zetu wafanikiwe, watengeneze jamii iliyokuwa bora, wawafanye kipindi wawe wa kutolewa mfano, ni itharu, kuwatanguliza wengine. Kama unakiri katika madrasa ile pale kuna mtu anajua sana kutengeneza kasida, halafu wewe katika madrasa yako hakuna, hebu kubali kwanza kwamba yule katuzidi, halafu nenda toa ujumbe ukafundishwe kasida kule na namna ya kutengeneza, halafu baada ya hapo majambo yataenda vizuri. Uwe katika wale ambao wanakiri, wanawatanguliza wenzao kwenye hili, wale wametuzidi, jamii tutatengeneza iliyokuwa nzuri. Lakini pia kama kwenye madrasa yako unakiri kwamba somo hili wenzetu kule wanalijua, tumia kipindi, wape nafasi hapa, mmoja awe anakuja kufundisha. Ukimfanya hivyo wala hakuzidi, bali wewe utakuwa bora zaidi kuliko yule, kama vile watu wa Madina walivyosifiwa kwamba wao ni bora, wayuthiruna ala anfusihim, wanasifiwa wao walikuwa wakiwatanguliza wenzao. Madrasa yangu, lakini namuita alimu wako, yeye atakuwa anakuja kufundisha hapa fiqh, anakuja kufundisha hapa tasawufi, anakuja kufundisha hapa aqida, na mimi mwenyewe nipo.
Kule kumfadhilisha Rwambo ni miongoni mwa mambo yatakayopelekea jamii hii iendelee, lakini kubaki hivyo hivyo, madrasa yako itabaki hivyo hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka siku ya Kiyama, na maendeleo hayatopatikana. Basi hata msikitini ukiona wewe kidogo usomaji wako pambana pambana, warasa, tafuta mtu anayejua aje hapa afungue darasa. Hivi ukimfadhilisha yule kuja hapa msikitini kwako, ijapokuwa ni eneo special la kwako wewe, walau kana bihim khasasa, na wewe unahitaji kujulikana na wewe una shida kubwa, lakini ukimfadhilisha mwingine, jamii hii itaendelea. Ujumbe wangu wa leo, dai ayyama tafalu ma tasha. Kama kuna mtu kakutangulia, siku tu hizi yaache masiku yafanye yanachopenda. Dai ayyama tafalu ma tasha watib nafsan idha hakama alqada, ridhika pale ambapo qada ya Mwenyezi Mungu imehukumu huyu awe hivi na mimi niwe vile. Ridhika, watib nafsan idha hakama alqadau, qada ya Mwenyezi Mungu itakapopanga na kuhukumu Mwalimu Kirobo awe yeye katibu wa umoja wa walimu wa madrasa kata ya Azimio, hiyo ndo qada ya Mungu imepanga. Sio lazima tena na wewe uwe mwenyekiti. Sasa tutakuwa na wenyeviti wangapi? Sasa tutakuwa na mwenyekiti, watatengeneza na wewe utakuwa na mwenye story. Sasa tutakuwa na watu wangapi wa design hiyo? Ili tuishi vizuri, dai ayyama tafalu ma tasha. Acha kama Mungu kapanga yule ndio awe tajiri kwa kipindi hiki, sio ubweteke. Pambana, lakini usiende kwa babu kumfanya mwenzio arudi nyuma. Allah kapanga, mmeanza wote B T T W Jim, alafu mwenzako amekuwa wastaz kubwa, shekhe mkubwa. Hiyo ndio Mungu kapanga. Dai ayyama tafalu ma tashau wa tib nafsan idha hakama alqada. Mungu alivyopanga wote ndio kuwa mufti, haipo hiyo. Nchi yenyewe si moja tu hii. Mufti wa Tanzania atakuwa moja, hawawi wengi. Mungu kapanga huyu ndio atangulia awe mufti, wewe ridhika. Wa tib nafsan idha hakama alqada. Mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Dar es Salaam mmoja, ndio mipango ya Mungu, ridhika na hilo. Dai ayyama tafalu ma tashau wa tib nafsan idha hakama alqada. Ukiishi hivyo, kama umeridhika na mpango wa Mungu, utakuwa wewe akija yule unamthamini. Ukimtanguliza wewe unaingia pamoja na wale ansari, wayukthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu tuliohudhuria, tumuombe Mwenyezi Mungu aturuzuku roho ya qanaa. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha min khairi al-qutni wal kafani. Ridhika na vile alivyopanga Mungu. Ukiridhika na hivyo, wewe hapa duniani utaishi vyema, lakini pia Allah akituruzuku hivyo, tutaondoka hapa tukiwa salama, tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama peponi, na kufanya hivyo ndio kufanikiwa. Hadha sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, mimi nasema tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema mashehe zetu hawa, ili mradi tuwe nao na tupate faida zaidi zaidi ya hapa tulipopata. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri.